Even if it is your profession, there are some cases you should not dare touch.
And he is saying he is not the one who discharged that rubber bullet. So the person who has been arrested and remanded at Capitol Hill Police Station is a case of mistaken identity.
Yes, Kenyans have greeted him and he has stepped down. That was very clear. And then he opens his mouth and claims that the bullets that were used were rubber. Even if they were rubber, who says that rubber bullets should be aiming for the heads of people? This guy should be caught and bullied a little.
Lawyer Felix Kiprono anasema kwamba the killer cops wenye walishoot the one and only Benjamin Kariuki, wanasema it was a case of mistaken identity. At the same time, wanasema kwamba those bullets were made out of rubber, they were rubber bullets. So Lawyer Felix Kiprono, hebu tuambie. So all these people record all those videos because haikushutiwa in one camera. Those multiple photos and videos that were taken, they were taken by AI too.
To assume that the police, led by the DCI and the IPOA, depended on an AI-generated image.
Wakenya bado tunataka kujua, were those police officers really arrested at the same time? Mbona mnatuwekea tu mapressers, ma statements?
Majamaa, siko ubaya. Ule ya mwenye represent ule kila cop, ule Klinzy Baraza. Huyu jamaa amekaa hivi akaona Wakenya wote ni watu blood fucking. Amekaa hivi akaona Wakenya wote ni watu watumia akili. Kwa sababu wale watu walipinpoint hiyo account na wakanarrow down mpaka wakajua huyu ndio msee amefanya hii blunder. Anataka sisi wote tukae kama sisi wote ni watu mafala. Ati hatujui nini tulikuwa tunafanya. Huyu man amekaa tu hivi Ulaya amepiga mahesabu akaona ati sisi tulikaa hivi tukaamua tupige mistaken identity. Ah, huyu lawyer awache kutupima. Huyu lawyer wa nani wa Baraza Klinzy awache kutupima mjamaa. Akae tu chini akamna theory nyingine. Hata afadhali aseme huyo msee alipita mbele ya risasi. Afadhali hata angesema hivyo. Lakini huwezi sema ati mistaken identity. Wewe unataka kufanya si Wakenya wote tukae kama si ni watu. Wacha blunder wewe, wacha blunder, wacha kuboeka bwana, wacha uwe unaboeka na sisi. Wacha kutafuta fame na sisi mjamaa. Wacha blunder wewe.
Haya basi. Wakenya wamesema kitu yenye wataki mwaka sahi moving forward ni kitu yenye inaitwa uongo. Wakenya wamesema tuambie kila kitu hata kama inauma aje, wewe tuambie ukweli venye iko, lakini usijaribu kutudanganya. Mbona nasema hivi? Ule lawyer mwenye alikuwa na represent wale wajamaa wawili wenye walishoot ule msee mwenye alikuwa anauza mask tao, mwenye alimpiga tu risasi kwa kichwa man. Huyo lawyer wao si after kukuja kotini na kusema ati si hao, na in fact hata sijui ni hiyo video sijui nini nini nini. So jamaa kwenda mtaani kidogo, details tu zilitoka vizuri, wakajua ni nani, watu wameanza kumsalimia, na anasema amepata over 1,000 threats. So akasema in fact hata amegundua kuna kesi ingine yenye alikuwa anafaa handle which ina collide na hii. Sasa ata release, ame withdraw from that case, yeye hata wa represent kotini. Amesema wacha lawyer mwingine achukue hiyo, yeye pale amefika kidogo amehofia. Watu hataki mchezo bana.